Bwana, leo ni siku ya Binti Smart. Unajua foundation ziko nyingi sana ambazo zina washauri na kuwashawishi watoto wa kike, mabinti, kuweza kufikiria mbeleni nini ambacho wanaweza kufanya katika maisha yao, katika safari zao za maisha. Na hapa nipo na mgeni rasmi dada yetu ambaye na yeye nipo kwenye media presenter wa miaka mingi, miaka 19 sio mchezo. Ameongea mengi sana siku ya leo, lakini mimi nilikuwa najaribu kuangalia katika yale aliyoongea ni yapi ya muhimu ambayo yanaweza yakakufundisha zaidi na kufafanua zaidi. Da Salma, heshima yako.
Marhaba.
Za kwako.
Salama kabisa.
Za kupendeza.
Asante sana.
Za kutimiza hiyo miaka 19 kwenye hustling ya utangazaji.
Nashukuru Mungu nimekuwa mfano bora kwa vijana wengi ambao wangependa kufanya kazi hii katika hii tasnia ya utangazaji. Kwa hiyo nafikiri zaidi ya mafanikio niliyoyapata binafsi, lakini mafanikio mengine ambayo mimi nahesabu ni ule wingi wa vijana wengi ambao niliwatamanisha kuipenda tasnia ya habari na wameifanya, na sasa nao wana mafanikio yao binafsi, lakini hata pia kwa jamii zao na taifa kwa ujumla.
Leo umeweza kuongea na mabinti smart, na nikikumbuka kwamba kitu cha kwanza ambacho ulitangulia nacho ni kujiandaa. Mabinti wengi tumekuwa tuna ndoto nyingi, lakini kwenye upande wa kujiandaa tumekuwa hatujajiandaa, aidha labda hajajiandaa kifikra au kimawazo ya kufanya jambo. Wewe kama dada, mama na mlezi mzuri katika tasnia hii ya utangazaji na labda tasnia zingine ambazo unazifanyia kazi, nilikuwa naomba utuambie kwenye sekta hii ya kujiandaa unawashauri vipi mabinti?
Kikubwa kwanza wajue nini wanataka. Kaa chini, jitathmini. Zungumza na we mwenyewe. Watu hawaamini kwamba kuna kuzungumza na we mwenyewe, lakini inawezekana kabisa ukazungumza na we mwenyewe ukajiuliza, hivi mimi Salma nataka nini? Napenda nini? Nifanye nini? Kwa hiyo ukishaanza kujua kwamba nini unataka, kiamini, alafu kifanyie kazi. Katika kukifanyia kazi hakuna mwanzoni wakati unaanza itakuwa kuna changamoto, kwa sababu watu wengi hawawezi kukuamini na kukubali kwa sababu hawajaona matokeo. Lakini kwa sababu unaamini katika kile kitu chako, then unakifanyia kazi. Lakini umesema katika swala zima la kujiandaa, hapa ulipo wewe unajiandaa. Yule mtoto mdogo pale wakati wa makuzi yake ni maandalizi, anajiandaa. Kwa hiyo katika mtoto mdogo malezi ya baba na mama yatamuandaa yule kuja kuwa kile kitu anachokitaka. Tuna changamoto nyingi ya wazazi kutogundua vipaji vya watoto wao tangu watoto, ambapo hii ingesaidia kwa kiasi kikubwa kumsaidia mtoto kumlidi aende kule anakotaka. Kama huyu ni daktari, unamuona tangu mdogo, kwa unawekeza nguvu kwenye udaktari. Na yeye wakati ule wa maandalizi anakuwa, mabinti tunaenda shule, tunaanza kujitambua tukiwa hata form 1, form 2, darasa la 6, la 7, unaanza kuona kabisa ni nini unataka, uko kwenye maandalizi. Kwa hiyo maandalizi hayaji kupuru. Malezi yako ni maandalizi, lakini haimaanishi kwamba watu wanakosea katika malezi, wazazi na kadhalika. Jamii nzima ni walezi. Mimi kipaji changu hajakivumbua mzazi wangu, amekivumbua bosi wangu, mkurugenzi wangu, mwenye kampuni. Alikuwa anamiliki kampuni ya Africa Media Group. Aliniona tu mtaani niko katika kazi nyingine, shughuli nyingine tofauti. Akasema, wewe mbona unaonekana kama ni mtu ambaye unaweza kutangaza, unaweza kudeal na media, unaweza kuzungumza na watu kupitia vyombo vya habari. Kwa nini usiwe huko? Mimi nilikuwa sijielewi nataka nini, sijijui, lakini alivyoniona kama vile akanifinya, akanipinch kwamba wewe huku ndio unakopahitaji, na mimi nilipashikilia bila kupaachia, na ndio matokeo yake yakawa hapa. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto ambayo tunaweza tukaitatua tu kupitia wazazi, kupitia jamii na watu ambao ni walezi. Tuwaandae hawa, kama tunawaona wanafaa katika kitu fulani, tuwasaidie, tuwaambie, tuwaongoze, ili sasa na wao iwe rahisi kujikwamua pale walipo waweze kwenda mbali. Kwa hivyo popote ulipo, kumbuka upo kwenye maandalizi. Kikubwa ni kwamba jua safari yako ni ipi, na kama haujajua endelea kujichanganya. Unavyojichanganya na watu, fanya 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 vitu, fanya we, fanya hiki, ukijisikia ukipewa nafasi jitokeze, fanya, kisha tu moja kwa moja kitu ambacho unakiweza kitaonekana kwenye jamii na watu watakushika mkono wakati mwingine, lakini wakati mwingine unaweza ukasema sasa hivi najiona huku ndo niko vizuri, utaelekea huko na mwisho wa siku utafikia malengo yako.
Okay, chengine ambacho umeongelea ni faking life, Kwamba hususan kwenye mitandao ya kijamii mabinti siku hizi wanaona kwamba nikifanya kama amefanya labda Gigi au anafanya kama Salma au anafanya kama mtu yoyote ambaye yupo na ana trend, basi na mimi nita trend. Wewe kama mzazi, mlezi, una nini ambacho unaweza ukawashauri mabinti hao ambao wana fake life kwenye maisha, hawaishi reality, wana fake kwenye maisha yao?
Unajua, ukitaka kupata neema za Mungu, kuwa mkweli. Mungu anapenda ukweli. Ukweli utamsababisha mtu mwingine anayekufuata, anayekuangalia kama role model, kama mfano wa kuiga, aelewe kwamba kumbe maisha ya safari yake ni hii na si hii. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wamepata majina, wamepata mafanikio, wakitaka baraka za Mungu ziwaelemee zaidi, wajaribu kuwa wakweli, waishi kwenye ukweli, kwa sababu wajue kwamba wana jopo, wana kundi la watu ambalo linawatazama kama mfano. Kwa kama wanapotosha, wajue wanamkasirisha Mungu. Kwa hiyo wafanye vitu ambavyo ni sahihi, vinaweza kuigwa na vikaleta matokeo chanya. Hata kama wanafanya vitu kwa ajili ya biashara na trend, wajue kwamba biashara ya pesa, biashara inayotengeneza jina, hili jina kuna siku litaondoka katika hii dunia, litaacha nini? Kwa sababu usife ukafa moja kwa moja, ufe huku unaishi. Lakini sasa ukifa ukiwa umekufa moja kwa moja, maana yake ni kwamba huna ulichokifanya katika hii dunia. Kwa hiyo tuwe na wajibu wa kwamba Mwenyezi Mungu alitupa hizi nafasi sio kwa bahati mbaya. Alitupa kwa maksudi ili tuwe mfano bora. Kwa hiyo wote ambao wanatumia majina yao vibaya, wanatumia mitandao vibaya kwa sababu tu ya majina yao makubwa, wajue wanamkosea Mungu, warudi nyuma na waishi katika ukweli. Na sisi ambao tunaangalia hivi vitu, hebu tuweke chini simu, tuweke macho yetu angavu, tutaona vitu vingi, kwa sababu kwenye mitandao vitu ni ready made, vimeshatengenezwa. Huyu aliyevitengeneza amekuambia ametengenezaje? Hebu weka simu chini, alafu wakati unasafiri kwenye gari angalia nje, safiri nenda hivi, utapata mawazo, utapata idea nyingi, na unaweza ukaanza kucreate vitu vyako, na wewe ukivileta huku unavileta vikiwa ready made. Kwa hiyo kwenye mitandao kuna ready made, kimeshatengenezwa, hustling zake huzijui. Tafuta hustling, alafu ndio baadaye utuletee matokeo ya ready made, hapo utafanikiwa.
Okay, wewe kama Salma Msangi, tumeona watu wengi wamekuwa wakizindua au kunanilia mifumo hii ya foundation kusaidia mabinti. Kwa upande wako wewe ambaye upo sasa hivi mbali kwenye tasnia ya utangazaji na kuna watoto wengi ambao wanatamani sana kuwa zaidi ya watu ambao tayari wapo juu ya utangazaji, lakini changamoto ambazo wanazipitia labda ni tuseme kuto kujiamini, kuto kujielewa na wazazi kuto kukubali. Ushawahi kufikiria labda kuanzisha semina yoyote kwa wazazi ili wao waweze kujua zaidi kwamba journalism si kwamba ni kazi ambayo isiyokuwa na maana, ni kazi ambayo inaweza ikamsogeza mbele mtoto na kufanikisha malengo yake ya dreams?
Unajua, maisha yangu yenyewe ni semina. Maisha yangu yenyewe ni kongamano. Maisha yangu yanatosha kuwaambia wazazi kwamba hii tasnia ni tasnia kama zilivyo tasnia nyingine kubwa za kidaktari, mwanasayansi. Mwanahabari ni mtu ambaye anamsogeza karibu mwananchi na matukio. Tunakaa jioni saa 12, saa 1 tunaangalia taarifa habari kujua dunia inakwendaje. Tunatoa mambo ambayo yako mazito. Unajua wanahabari wanaitwa wapiganaji, hata wakienda vitani na wanavaa gwanda wanaingia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi kuwepo katika tasnia kwa miaka 19 na hapa nilipo nikiwa nimefanikiwa mafanikio mengi. Zaidi ya hayo bado ni mama wa familia, ni mke, ni mlezi wa jamii. Kwa hiyo manake ni kwamba tayari mimi ni semina kwako, nikuzungumzishe nini tena utakachonielewa. Natumia mifumo yangu ya social media kwa ajili ya kuishi maisha ambayo ni chanya, ya kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana. Lakini nina vipindi mbalimbali vya redio. Kipindi changu cha Busati pale Magic FM ni kipindi cha kijamii kila siku iendayo kwa Mungu. Kila siku alionipa uhai nina kitu cha kuzungumza pale. Nasikilizwa na jamii kubwa sana kupitia vyombo vya habari, unajua vinavyoifikia jamii. Kwa kila siku nina mada mbalimbali za kuelimisha jamii katika vitu mbalimbali, uwekezaji wa watu. Leo hii nataka nimwambie mzazi kwamba uwekezaji wa binadamu, wa mtu, nikiwekeza kwako nimelinda nchi. Kabla sijampeleka askari kwenda kulinda mgodi Wa madini. Nikiwekeza kwako akili na elimu, utatambua kwamba madini ni jambo la msingi, sitakiwi kufanyaje kuyaharibu. Mali asili zetu ni nzuri, miti ni salama, tutakiwi kukata. Nikiwekeza kwako nimeokoa pesa nyingi sana ambazo zingefanya tupande miti tena, sijui tulipe watu kwa ajili ya kulinda sijui mali asili. Kwa hiyo manake ni kwamba tuwekeze katika elimu, watu wajielewe, watu wajitambue. Tukishafanya hivyo manake ni kwamba ni rahisi sana vitu vingine kwenda tu. Kwa hiyo kuhusiana na semina, mimi nazitoa kila siku. Na imani yangu ni kwamba kutokana na kazi ninayoifanya na inafikia watu, nikiendelea kufanya hivi mara kwa mara, manake ni kwamba tayari nawafikia watu wengi zaidi maradufu, hata kama ningekuwa nasema natengeneza makongamano ya labda mara moja kwa mwaka na kadhalika. Kupitia vipindi vyangu, kupitia kampuni ninayofanyia kazi, tuna kampeni nyingi nyingi ambazo mara nyingi zinatokea kila mwaka. Zile tunazitumia kama platform ya kufikisha elimu kwa jamii. Na ndio maana tuna vipindi wakati mwingine vya live, tunaleta wahamasishaji wanazungumza, lakini vile vile tunawafikia kupitia radio, tunaenda mitaani kule. Tukifika kule, jamani, tuna hili, tuna hili, tunazungumza, tunafanya michezo, tunatoa zawadi, tunaonyesha watu umuhimu wa vyombo vya habari na jinsi ya kuingiliana na jamii kutokana na kile tunachokifanya.
Miaka 19 ni miaka mingi sana. Kuna tunasema kuna changamoto na faida zake ambazo umeweza kupata. Mimi nilikuwa natamani kujua ni changamoto ipi ambayo ni kubwa sana ambayo ilikuwa inaenda kukukatisha wewe tamaa.
Yaani mimi bwana, hili swali nikiulizwa huwa nakosa jibu. Unaweza ukasema sijawahi kukutana na changamoto, lakini sijui ni kwamba sizioni. Nafikiri ni kwa sababu jicho langu linaangalia sana kwenye fursa. Kwa hiyo hata kukijitokeza swala linaitwa changamoto sioni. Lakini katika kazi yangu, na kama ukinirifaa nilichozungumza pale juu, mimi napenda ninachokifanya. Yaani huyu unayemuona hapa ni Salma wa ukweli. Salma huyu ndio yule utampata nyumbani, utampata kwenye kazi, utampata barabarani, na hata hapa tunavyozungumza ni same Salma. Kwa hiyo hakuna kinachoigizwa. Kwa namna hiyo manake ni kwamba I just see myself living. Kwa hiyo ukiniambia kuhusiana changamoto za miaka 19, kiukweli kabisa unanifanya niwaze. Nianze kufikiria, nilikutana na changamoto gani? Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, sikupata magumu katika safari yangu ya kazi. Sijapata magumu ya kusema hili lilitaka kunikwamisha. Mimi kila siku nataka kukua, kila siku nataka kufanya kitu kipya, kila siku nataka kuwa bora. Kiukweli kabisa huwa sizipi sana changamoto jicho, huwa natafuta fursa. Kwa hiyo najikuta ya kwamba ukiniuliza changamoto sizioni, ukiniambia fursa naziona.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho wewe kama wewe Salma Msangi unajivunia ndani yako?
Kwa kweli najivunia Salma ambaye nimekuwa, kutoka yule Salma ambaye nilikuwa mdogo wa miaka 18 mpaka sasa ni mama wa watoto watatu. Hilo ni jambo ambalo najivunia, lakini najivunia kutumia ujana wangu vizuri, kwa sababu nimekuwa kwenye ujana tayari nina jina, ni mtu maarufu ambaye unatazamwa kwa namna tofauti, lakini walezi wangu nyumbani, walezi katika kazi walinipa njia bora ya kuishi, na ndio maana leo niko hivi, yani nina afya bora, nina msingi wa maisha, yani niko kwenye utaratibu ule maisha yanayoutaka. Hicho ni kitu kikubwa sana kwangu, lakini lile jeshi la wengi ambao wamekuja kupitia mimi, wengi wamepita kwenye mikono yangu, ni vitu ambavyo mimi najivunia sana. Kuwepo kwenye hii tasnia kwangu imekuwa ni baraka sana, kwa sababu nimeifikia jamii, nimezungumza na watu wengi, nimejua changamoto za mabinti, na nimekuwa nikitoa. Hata ukiangalia kwenye mtandao wangu wa Instagram, mara nyingi nazungumza na mabinti wa mama kwenye masuala ya malezi, kwenye masuala ya mabinti kujitambua. Kwa hiyo mimi natumia kila engo ambayo mimi naweza nikapita kuweza kutoa elimu kwa namna yoyote ile. Kile ambacho nimejifunza naona kinaweza kufaa watu wengine na kitoa, najifunza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo niweze kusema najivunia, lakini najivunia kuweza kukaa kwenye kazi sehemu moja, kampuni moja kwa miaka 19. Manake ni kwamba sio kwamba nilikuwa siitwi mahali pengine, nilikuwa naitwa, lakini nilikuwa najiangalia nataka nini huko ninakoenda. Je, ni hichi kitu ambacho nakitaka hapa nitakipata kule? Na kama nitakipata hapa sikipati, nakipata. Kwa hiyo kumbe naweza kukua nikiwa hapa, sihitaji kuhangaika hangaika, isipokuwa najua nataka kitu gani. Hicho kitu nimekipata nilipo, sasa nataka kuhangaika kitu gani? Kwa hiyo niseme kwamba in general najivunia mafanikio ya kile ambacho nimekuwa. Mimi nimekuwa kutoka Salma yule wa jana mpaka kuwa Salma wa leo.
Okay, ni story ambazo tumeweza kupiga.
Na dada yetu hapa Salma Msangi ameeleza mengi. Wewe kama ni mtu ambaye unaweza unamfuatilia sana na umecatch up kitu ambacho ameongea, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana ameweza kuongea. Faking life, kujitambua, na wazazi pia kuelewa nini ambacho watoto wenu wanatamani kwenye future zao. Hivi vitu vyote ukivielewa na kuvitafakari na kuvifafanua kindani zaidi, basi hapo utajua future yako iko sehemu gani. Mimi tu niseme asante sana dada Salma kwa muda wako ambao umeweza kunipa kuongea na wewe, pia kuongea na jamii wa Kasi Media. Mimi naitwa Alin Jeremiah, you can call me Jeremiah the Lioness Voice, na hii ni Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment za kibabe, mimi siachi kuongea wala kupitia. Nitazisoma na pale unapotaka twende tutaenda. Niseme tu I love you all. I'm out like this.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.